Sahihi, mpinzani niliyokutana naye yeye ni mbabe, lakini ubabe wake yeye ni nje ya uwanja. Akiwa ndani ya uwanja hana ubabe kwa Mlandege. Ni mara ya pili mfululizo na mwazibu kwa sasa.
Kwa kile ulichokifanya pengine ni ulikipanga ama ni kimetokea mwenyewe unashangaa?
Amna, hiyo ni mipango yetu tangu tunaanza ligi. Hata ulipoanza mechi ya Azam tulifanya vile, tunalinda sana, tunatoka kwa kushtukiza, ila timu kubwa unapocheza nayo lazima uisamini. Kwa hiyo lazima ulinde na ufanye mashambulizi ya kushtukiza.
Kocha, unajivunia nini katika mchezo huu, wachezaji ulionao? Yaani unajivunia nafasi ipi? Backline au unajivunia pale katikati ama maforward au golikipa?
Kwanza naipongeza backline yangu, tangu ianze ligi imefungwa magoli mawili katika uwanja. Sawa sawa, hilo naipongeza sana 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 sana.
Oh, huku nyuma hatari.
Huku kuna kata kabisa.
Wachezaji tumewauliza, wao wanakwambia kwa sisi tulivyo na kocha wetu yoyote aje. Kocha, ni wewe unawapa huo moyo na kuwahimiza au inakuwaje huko kambini?
Ni sahihi kwa sababu kocha wanamuona kama mtoto mwenzao, ninachowatuma akakifanya wanafanya kazi.
Kumbe unafanya nao kazi kishikaji.
Sana kwenye kazi kazi, kwa masiara masiara. Kwa hiyo ukiwatuma kama wale wanakufanyia kazi tu zuri.
Natamani kujua kabla ya mchezo jana mlikuwa mkijadili nini wakati mnajiandaa tunaenda kukutana na Simba. Hii sio fulani, ni Simba huyu.
Kwanza nilijadili kitu ambacho alikisema ule mwanahabari wao kwamba Simba sasa wana mbingu na ardhi na Mlandege. Hicho kiliniumiza kichwa sana. Watoto nikawaambia tukapambane, msemo wake umgeukie mwenyewe.
Na hatimaye
Na hatimaye umemgeukia.
salamu
Mpelekee salamu, mpira sio maneno. Mpira unachezwa hapa kwenye ground au uchezwi kwingine kokote.
Sawa, tumeongea pia na tajiri wa timu akatuambia yeye amefurahi sana na anachokwenda kukifanya ni kuongeza pia, kwa sababu yeye ametuambia yeye ndo anafanya scouting mwenyewe. Hili swala lina ukweli kwanza ndani yake.
Baada ya kuona mchezaji yeye ndo tunamtuma akamtafutia hapa akatuletea hapa, analeta mchezaji. Tunamshukuru kwamba anafanya scout nzuri ambayo utakayomtuma.
Wakuletea watu wa Jamaica umewatumiaje mpaka wanateta maajabu, kwa sababu tumeona ule beki hatari sana, lakini pia kule mbele kumekuwa ni hatari, kumechafuka.
Wajamaika walipokuja mazoezini tulifanya nao kazi uzuri tu, ndio maana wakakubali.
Okay. Tuambie sasa, wewe ukipewa tuzo mkabidhi mchezaji bora kwa siku ya leo, utampa nani kwa namna ambavyo amekufurahisha?
Siwezi kuwapinga waamuzi, siwezi kuwapinga waliochagua tunzo. Lazima wafanye kazi yao, wamefanya kazi yao ipasavyo, kwa sababu kila mtu na muono wake. Mimi ningepewa ningempa goalkeeper wangu.
Kocha, mazoezini wewe unajivunia nini hasa kwa vijana wako? Mazoezini. Wewe unajivunia nini hasa kwa vijana wako, kwa maana ya kwamba katika mazoezi ni kitu gani basi ambacho unajivunia?
Mazoezini kila kwa sababu unafurahia wanavyomuamko yale mazoezi, wanafanya vile ambavyo wanavyotaka. Ni jambo la faraja, unapomwambia kitu anafanya na apindishi. Hicho ndio kikubwa ambacho kinanipa imani kwamba naweza kuwa na timu nzuri zaidi na zaidi.
Kwa kikosi cha mwaka jana ulipompiga Bingwa Amini Singida Fountain Gate na kikosi cha mwaka huu ambacho kimekufanya pia umtandike Simba Sports Club, unaona kulikuwa na utofauti wowote ama kuna ubora mwingine labda kati ya Simba na Singida? Kuna mmoja aliongeleka.
Kikosi cha mwaka jana kilikuwa bora zaidi, ndio maana wachezaji wakapata nafasi za kuondoka kwenda kucheza mbele. Ila ili tukijenga imani na imani mpaka tumekubaliana.
Kwa hiyo mipango hapo sasa ni ipi? Unawaambiaje, wakubakishie wachezaji wako ama waache waondoke? Wewe kama kocha wewe wakija yoyote utawafundisha tena utakuwa hatari.
Wache wakapumzike, waachie wachezaji waliokuweko waendelee na kufanya kazi. Hatuwezi kumuogopa mtu katika mpira.
Kwa hiyo akimkuletea wachezaji wote kwa treni upya unaweza.
Mimi kawaida yangu kiniletea leo, kesho kutwa watafanya kazi kama kawaida na wenzake.
Tumeona unashambulia mpaka ikafika hatua watu wakasema unaweza kusema ni kama vita ya Japan, yani kwa maana kwamba wanashambulia hawarudi, yani twende twende turudi turudi. Hii ni slogan ya kocha ama ni wachezaji wenyewe waliamka sasa mpaka mwenyewe ukashangaa mbona kama amekuwa na mwamko mwingine?
Tukishambulia tunashambulia, kuna counter moja inaitwa class counter attack. Hiyo ni ya kocha.
Hiyo sasa ni ya kocha hiyo.
Unatoka kwenye madefense ya chini una attack juu mpaka unafika mbele. Hiyo haraka huwezi kumaliza shambulizi.
Yani kumbe hiyo ni formula kwamba bwana,
Hiyo ni formula maalum kwamba waacha tusogee chini, tusogee chini, tukiupata tunautia kwenye mashimo. Hiyo inaitwa class counter attack.
na hiyo ni baada ya kuamini wachezaji wako maforward.
Ni sahihi kwa sababu wachezaji forward wako mbele, kwa maana yetu tukikamata sie tunawapelekea wanafanya kazi nzuri. Inabidi Simba warudi tena kujipanga upya.
Kocha najiuliza hapa peke yangu kwamba ikitokea ukapewa, yani kwa mfano wale vijana wangevaa jezi za Simba afu ukavaa jezi wao wakavaa jezi za tuseme za Mlandege, ukaikochi ile Simba. Hem tuambie kwa ubora, ukiangalia yale majina yaliyoko mle na wewe kocha ulivyo na ubora wako pia, hem ungemfanya nini?
Simba wao walikuja kucheza na majina, sio chengine chochote. Walikuwa wanachezea sana mpira, lakini hawana hesabu ya kufika golini. Walikuwa wanapita kwenye pembeni na flank tulizikamata, wakaamua kupita kati, napo tukakamata, wakawa sasa wanapiga mipira mirefu. Na baada ya kupiga wao mipira mirefu tu tukajua shughuli yetu imeisha. Sababu tulika hold kama tatu pale, hawezi kuondoka. Kirudi tunachukua mpira tunaondosha.
Umekuwa kocha wa kuogopeka sasa hizi kwa sababu kila mmoja anakuangalia kwa jicho lingine.
Ni zamani, kwa sababu mimi unavyoniona tayari JKU nishawapa heshimisha makombe mawili mfululizo. Mimi ni mwalimu wa JKU nilikuwa.
Kwa maana hiyo wewe unakwenda kuwa kama Carlo Ancelotti sasa, mzee wa makombe.
Ni askari mwajiriwa JKU.
Tukupe jina la utani.
Kama na Carlo Ancelotti mzee wa makombe.
Sawa sawa.
Pengine waambie sasa, watumie salamu mashabiki ambao wako kule wa Mlandege, wale ambao pengine walikuwa na imani wao, lakini pia walikuwa bado wanalegalega, wameona kile ambacho kocha pia amekifanya. Unawaambia nini? Lakini pia makocha wenzako unawatambia nini sasa hivi?
Hamna, makocha wenzangu huwezi kuwatambia. Makocha ni kama makocha, kila mtu ana falsafa yake. Hilo wapenzi wa Mlandege walijua zamani kama ushindi utakuwepo, kwa sababu walianza kuchapisha fulana mapema.
Okay, na ukipata nafasi ya kwenda bara pengine sasa hivi tutaacha Mlandege au bado unakomaa na timu yako?
Naweza nikaiacha Mlandege.
Okay, kocha msingi lije dili.
Ni sahihi.
Nikija ufikisha habari.
Ni sahihi.
Sasa Mlandege atafundishwa na nani wakati wewe ndio wamekutegemea kama Ancelotti?
Walimu wapo wengi. Walimu wapo wengi Zanzibar wanajua kufundisha mpira zaidi na zaidi.
Lakini wachezaji wako unaona ni bora zaidi kwa namna ambavyo unawatumia, unaona uendelee kuwalinda. Nazungumzia ambao usajili uliokuja.
Ni wachezaji ukiwaweza tu kukaa nao unaweza kuwalinda na wakafanya kazi zaidi.